Ndio maana jeuri ya
Uchebe, tuzungumze moja kwa moja kwenye mkutano wa jana, tukinukuu baadhi ya maneno ya viongozi kwamba Engineer Hersi kama mwakashifu fulani hivi. Nikasema nataka nizungumze na ndugu yangu Uchebe. Je, kwenye mazungumzo ya engineer uliona sehemu yote amewakashifu pale?
Kwanza lazima tujue, unajua kuna tofauti ya unga na maji.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kuna utofauti wa unga na maji. Kuna wakati nishaiwaza, labda ni mawazo yangu, sio kama nawakosea.
Uliwaza nini?
Niliwahi waza kwamba bora ile klabu iongozwe na jogoo kuliko wale watu waliopo pale.
Kwa nini useme hivyo?
Jogoo ana akili nyingi kuliko watu waliopo pale.
Wow, Uchebe.
Kweli. 100%. Umenielewa?
Nimekuelewa Uchebe.
Jogoo anajua asubuhi akiamka atafute chakula, mchana apumzike, jioni baada hapo atafute chakula apumzike, usiku umeingia. Umenielewa? Lakini kibaya kama unaitisha press halafu uelewe unaenda kuzungumza kitu gani, wewe tayari ni shida.
Kwa niambia jana shida kubwa ilitokea pale.
Ni sahihi? Hamkuona? Kwanza ameanza amekanusha kwamba Simba hajadhalilishwa. Wote tukakubaliana ni kweli Simba haja
Legeza ko, legeza ko, legeza ko, legeza ko.
Jiboost, jiboost.
Unajiboost kwanza.
Jiboost.
Legeza ko.
Jiboost.
Legeza ko. Legeza ko. Endelea.
GSM Beverage. Ukinywa hiki kinywaji akili inaongezeka mara mbili.
Material na review.
Hapa sasa ndo naanza upya.
Bwana ulikuwa na memorize kidogo.
Navuta. Kuna vitu vilitaka vijiformat. Watu walitaka wapite na memory yangu.
Lete maneno baba.
Alisema kweli hawajadhalilishwa kwenye ile poor governance, sio?
Ndio.
Haja
Hawajadhalilishwa.
akaenda katikati ya mazungumzo yake.
Ndio.
Akasema kwamba tunafanyia kazi. Akaenda mwisho wa mazungumzo yake akakubali kwamba hawaelewi dhana ya Engineer Hersi kutumia ile picha au yale maudhui kwenye presentation yake.
Ndio.
Mpaka hapo waandishi mmetambua nini?
Sisi hatujatambua chochote, tuambie wewe umetambua nini?
Uchebe. Sababu tumeona tu maudhui afu wanalalamika kwamba wamefanywa vibaya, sio vizuri. Kwa hiyo nataka ndio tukaje kwako Uchebe Yanga, utupe maneno yaliyotukuka.
Ilitakiwa mwaulize pia waandishi, sikukuona jana kwenye ile press sikuwaona. Nisiwahukumu.
Ndio.
Sawa? Sikuwaona. Ila wale waandishi waliokuwepo na ilitakiwa wahoji kama mwenyekiti wa klabu hii kwenye ile presentation ya Engineer Hersi kule Doha Qatar, kilichokuchanganya ni lugha au ni ile video iliyotumika?
Wataka niambie ni matumizi ya lugha pia ni magumu kwa baadhi ya viongozi.
Yes.
Kwa nini Uchebe?
Imekuwa ni changamoto.
Kwa nini?
Kwa sababu Engineer Hersi alieleza kwa Kiingereza ile presentation. Na akasema kwenye poor governance inayosumbua vilabu vyetu vingi vya Afrika vinapelekea wadau wa vilabu kukosa furaha.
Sasa wewe ndio unayejua lugha ndio unawatafsiria hapo, si ndio?
Ndio hiyo.
Wape maneno, wape maneno.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Poor governance tunayozungumza kwa Afrika ni ile wadau kukosa furaha ndani ya vilabu vyao. Alitaja Simba, alitaja Yanga, alitaja KMC, alitaja National Rally. Si mmenipata vizuri?
Tunakupata.
Hakusema ndani ya baadhi ya vilabu vina utawala mbovu. Kwa mfano,
Ule mfano bwana.
Hakutoa Simba, hakutoa nini, hakuitaja. Angesema moja ya vilabu ambavyo vina utawala mbovu, angeitaja Simba, ndio watu wangekaa wangejiuliza, kwa nini ameitaja Simba?
Wangeshout.
Simba shida yake iko sehemu gani? Na yule msaidizi wake, yule mwenyekiti wake mwingine pale, wote walikaa wenyekiti jana, hamna makamu au nakosea?
Haukosei.
Hakuwepo makamu pale. Naye anasema, nikasema haki ya Mungu, hapa wamekutana kopo na mfuniko.
Anasema tunavyosema poor governance, kwa mfano vilabu vinashindwa kulipa mchezaji, kocha anadai, nikasema Mungu wangu, Mungu wangu.
Anataka uingie kidogo, anataka ingie upande wa pili fulani.
Nikasema hapa ndio kichaa umepanda kichwani sasa. Malaria amekimbilia mahali pake. Upele umemkuta nani?
Mwenye kucha.
Kuna baadhi ya watu hawajui unavyozungumza hiyo lugha, pengine unawachanganya Uchebe. Watafsiri kama ulivyotafsiria mwanzo Uchebe.
Poor governance tunazungumza utawala mbovu. Tunapozungumza utawala mbovu, tunatazama ndani ya klabu yako umeweka umoja wa namna gani?
Kuna muunganiko upi?
Leo tunavyozungumza Yanga na fans wa Yanga na viongozi, kuna gap? Nauliza, kuna gap?
Hapana.
Yanga na mafanikio ndani ya dakika 90, kuna gap? Yanga kwenye mahusiano na vilabu vingine, mahusiano na wawekezaji, mahusiano na sponsor, kuna gap? Twende upande wa pili. Viongozi wa Simba na mashabiki wake wanaongea lugha moja?
Wanamtofauti.
Na kuuliza, wanaongea lugha moja? Simba na sponsorship wao wanaongea lugha moja? Simba na mafanikio wanaongea lugha moja? Ipi ni poor governance na ipi ni good governance?
Unaniuliza mimi au?
Twende mwe waandishi, mwe mnawapa habari watu.
Good governance ni ile ambayo ina ushirikiano, mshikamano, mashabiki na wanachama na wawekezaji, kila kitu. Siwezi kutaja timu gani, lakini ndio hivyo tafsiri yake.
This is point. Hiyo ndio point ya msingi ambayo inatakiwa tuzungumze. Sio kiongozi unakaa unaangalia tumbo lako, kiongozi unakaa unaangalia familia yako. Uangalie taasisi na malengo gani na mtazamo gani. Taasisi imetoka wapi na elekea wapi? Simba 2018 19 17 the best one. Mara ya mwisho Yanga kubeba ukombe la ligi ilikuwa ni 2016. Baada hapo tumekuja kupokea kijiti wenye, mmenielewa? 17 18 19. Nani alizungumza Simba kwenye utawala mbovu? Na ulizeni, nani alizungumza Simba kwenye utawala mbovu?
Hakuna.
Why now tunazungumza? Kipindi kile unadhani Yanga tulikuwa hatuoni utawala wa Mshindo Msolla?
Mlikuwa mnauona.
Tulikuwa tuzungumzi? Tulikuwa tutamani mafanikio ya Simba?
Mlikuwa mnatamani.
Even if that kwamba hiyo situation ilipass, Simba kwa utawala ule sisi tulionao na ubovu tulionao mpaka tunapitisha bakuli, wanatufunga mara hii.
Pengine shida unaona iko wapi kwa baadhi ya viongozi Uchebe? Pengine ushabiki wameweka mbele pasina kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinaongeleka vya msingi.
Tunaita kuna kitu kinaitwa critical thinking.
Maana yake ni nini?
Uwezo wa kufikiri.
Critical thinking.
Umenielewa?
Uchebe shule ipo hapa.
Uchebe mtu bwana.
Unafikiri mimi nilikula ada? Kuna watu walikula ada wanaongoza club. Umenielewa?
Kiongozi gani alikula ada huyo?
Wapo ambao hawajui alichokisema Engineer Hersi.
Nani? Kwa hiyo kaniambia alienda kula ada lakini haelewi.
Na anaiongoza club.
Uchebe.
Kwani uongo? Kwani uongo? Leo wanachama wa Simba sio wa kutishwa. Wanachama wa Simba sio wa kupelekwa polisi. Wanachama wa Simba sio wa kusimama mahakamani.
Lakini wameambiwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Ndio maana nasema hivyo ni vitisho kwenye haki zao. Yaani wewe una haki na unatishwa. Kwamba mashabiki wa Simba au wapenzi wa Simba hawatambui haki zao za msingi.
Wanatambua.
Kama wanatambua, why leo wanatishwa na wanakubali? Walikosea kupiga kura? Walikosea kumpa dhamana? Tufike sehemu tuzungumze ukweli. Nini mashabiki wa Simba na wadau wa Simba wanakitaji ndani ya klabu yao? Tusifike sehemu tunapepesa macho.
Leo mimi sina dhana ya kuanza kushindana na Azam. Azam mimi amenishinda kwenye miundombinu ambacho mimi Uchebe Yanga naumia ndani ya klabu yangu. Yanga tufanye nini? Na ndio maana Engineer Hersi kila siku anatupa maelezo kwamba uwanja upo process on process. Umenielewa? Muda wote na saa yote wana Yanga, hicho kilio chenu kitaondolewa.
Na unaamini kitaondolewa?
Na naamini. Kwa sababu ni mtu ambaye anaumiza kichwa. Anatafuta watu waje wawekeze ndani ya Yanga. Leo tunazungumza Engineer Hersi tarehe 22 anakuwepo live kwenye transfer room Afcon pale la FAR Rabat. Dunia inamwangalia ana present kitu gani. Hao unamchukua huyu ndio unampeleka kule. Tanzania inapata aibu kiasi gani? Nakuuliza. Leo anasema Simba ndio icon ya mpira wa Tanzania. Who are you?
Kwa hiyo unatumia msemo wa who are you?
Yes, who are you? Who told that?
Ah, Uchebe huyo. Englishia.
Leo eti kiroboto kimoja kinasimama kwamba eti Tanzania kwamba kwanza nikwambie jambo moja ambacho kimeniuma sana. Engineer Hersi amesimama kwenye ukweli na uwazi. Na that is ndio tunavyozungumza good leadership, lazima uwe mkweli na mwazi. Leo Engineer Hersi amesimama amezungumza namna gani madhaifu ambavyo yanapelekea vilabu vyetu wa fans kukosa furaha ndani ya mpira. Mtu anakwambia ameichafua, amekosea heshima Tanzania, anakosea heshima mpira wetu. Alitaka fiche kama yeye anavyoficha madudu ndani ya klabu yake. Hiyo inakuja? Na kuuliza inakuja? Leo nawaona kina Agi Simba wanaenda polisi, kina Mchome anaenda polisi, kina Kisugu wenyewe anaenda nani hawa Jibistani anaenda polisi. Wanalalamikia haki hawaipati ndani ya klabu yao. Watu wanakaa na ficha maovu. Halafu tusimame tuseme huyu ndio kiongozi bora. Kiongozi bora weka mambo yenye ukweli na uwazi. Yanga kama Engineer Hersi alikwambia 2021 22 kama sijakosea kwenye mkutano, alikwambia nimeingia hasara kuiendesha klabu, ninaomba mnisamee na angalia namna kurecover hii.
Na Amerika.
Kiu yenu wana Yanga bado mimi sijaachieve. Yes, mtu unasema ya mtu umesimama kwenye ukweli na kitu kinaonekana. Kwa leo tuanze kusema Simba ni bora barani Afrika, tupambe kwenye kitu ambacho hakiwezekani. Tuseme Simba na viongozi wana umoja ambao vilabu vingine viige. Inawezekana? Nani anatakiwa kapimwe akili hapo?
Uchebe, tutoke hapo tuelekee kwa Msimbazi. Wamemtambulisha kocha na watu wengi baada ya kumuona yule kocha wakaanza kupima takwimu, wengine wanasema atakuja kuleta ushindani kwenye ligi letu. Uchebe.